Suratul Furqan imeteremka Makka. Idadi ya aya za sura hii ni 77, zote ni za Makka isipokuwa ya 68, 69 na 70. Sura imeanzia kwa kubainisha cheo cha Quran na ukubwa wa ufalme wa mwenye kuiteremsha ambaye ndiye mwenye ufalme wa mbingu na ardhi. Na juu ya utukufu wa utawala wake, washirikina bado badala yake wanaabudu masanamu na wanaikadhibisha Quran na wanaukataa utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa hoja ya kuwa eti yeye ni binadamu, anakula chakula na anatembea masokoni, na kwa ubishi wanataka malaika ndiyo wawaletee ujumbe. Na lau kuwa Mwenyezi Mungu amewafanya mitume wake malaika, ingeliwafanya ni watu ili wapate kufahamiana na watu. Ubabaishi ungebaki. Na wakapinga kwa nini Quran ikawa inateremka vipande vipande. Wakajibiwa hikma ya hayo. Na inda hii ikafuatilizwa kwa mifano yake yenye kueleza habari za mitume waliopita na kaumu zao. Lakini hizo kaumu zikafuata matamanio yao, wakawa kama wanyama au wapotovu zaidi katika mwendo wao. Na zikaja aya za uumbaji zenye kuonyesha ukamilifu wa kudra yake mtukufu, yenye kufahamisha uangalizi na maarifa. Na sura ikahitimisha kwa kutaja sifa za waumini zitazowarithisha vyumba vya peponi vya juu watapopokewa kwa maamkio na kusalimiwa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Ametukuka aliyeteremsha Furqan kwa mja wake ili awe mwonyaji kwa walimwengu wote.
الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
Ambaye ni wake ufalme wa mbingu na ardhi, wala hakuwa na mwana, wala hakuwa na mshirika katika ufalme, na akaumba kila kitu na akakikadiria kwa kipimo.
واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا.
Na wamechukua badala yake miungu ambayo haiumbi chochote, bali hiyo inaumbwa. Haijimiliki nafsi zao madhara wala manufaa, wala haimiliki mauti wala uhai wala kufufuka.
وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا.
Na wamesema waliokufuru, haya si chochote ila ni uzushi aliouzua, na wamemsaidia kwa haya watu wengine. Hakika hawa wamekuja na dhulma na uongo.
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا.
Na wakasema hivi ni visa vya watu wa kale alivyoviandikisha anavyosomewa asubuhi na jioni.
قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما.
Sema, ameyateremsha haya juu ya siri za katika mbingu na ardhi, hakika yeye ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا إليه ملك فيكون معه نذيرا.
Na wakasema, ana nini mtume huyu? Anakula chakula na anatembea masokoni. Mbona hakuteremshiwa malaika akawa mwonyaji pamoja naye?
أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
Au akaangushiwa hazina juu yake, au akawa na bustani ale katika hiyo? Wakasema madhalim, nyinyi hamumfuati ila mtu aliyerogwa.
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
Tazama jinsi wanavyokupigia mifano, basi wamepotea wala hawataiweza njia.
تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا.
Ametukuka ambaye akitaka atakujalia yaliyo bora kuliko hayo, na hayo ni mabustani yapitayo mito kati yao, na atakujalia majumba ya fahari.
بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا.
Bali wanaikanusha saa, na sisi tumemwandalia moto mkali kabisa huyo mwenye kuikanusha saa.
إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا.
Ule moto ukiwaona tangu mahali mbali, wao watasikia hasira yake na mgurumo wake.
وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا.
Na watakapotupwa humo mahali dhiki, hali wamefungwa, wataomba wafe.
لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا.
Msiombe kufa mara moja tu, bali mfe mara nyingi.
قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون كانت لهم جزاء ومصيرا.
Sema je, haya ni bora au pepo ya milele ambayo ameahidiwa wacha Mungu iwe kwao malipo na marejeo?
لهم فيها ما يشاءون خالدين. كان على ربك وعدا مسئولا.
Watayapata humo wayatakayo daima dawamu. Hii ni ahadi juu ya Mola wako mlezi inayoombwa.
ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل.
Na siku watakapowakusanya wao na hao wanaoabudu, na akasema, je, ni nyinyi mliowapoteza waja wangu hawa au wao wenyewe walipotea njia?
قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا.
Watasema, Subhanak, umetakasika na upungufu. Haikutupasia sisi kuchukulia walinzi badala yako. Lakini wewe uliwastarehesha wao na baba zao hata wakasahau kukumbuka na wakawa watu walioangamia.
فقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا.
Basi walikukanusha kwa mlio yasema. Kwa hivyo hamwezi kujiondolea wala kujisaidia. Na atakayedhulumu miongoni mwenu tutamuonjesha adhabu kubwa.
وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق. وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا.
Na hatukuwatuma kabla yako mitume wowote ila kwa hakika na yakini walikuwa wakila chakula na wakienda masokoni. Na tumewajalia baadhi yenu wawe ni majaribio kwa wengine. Je, mtasubiri? Na Mola wako mlezi ni mwenye kuona.
وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا.
Na walisema wale wasiotaraji kukutana nasi, mbona sisi hatuteremshiwi malaika au hatumuoni Mola wetu mlezi? Kwa yakini hawa wamejiona bora nafsi zao na wamepanda kichwa vikubwa mno.
يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا.
Siku watakayowaona malaika haitakuwa furaha siku hiyo kwa wakosefu, na watasema, Mungu wapishe mbali.
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Na tutayaendea yale walioyatenda katika vitendo vyao, tuvifanye kama mavumbi yaliyotawanyika.
أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا.
Watu wa peponi siku hiyo watakuwa katika makazi bora na mahali penye starehe nzuri.
ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا.
Na siku zitakapofunguka mbingu kwa mawingu na wateremshwe malaika kwa wingi.
الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا.
Ufalme wa haki siku hiyo utakuwa wa Ar-Rahman, mwingi wa rehma, na itakuwa siku ngumu kwa makafiri.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
Na siku ambayo mwenye kudhulumu atajiuma mikono yake na huku anasema, laiti ningelishika njia pamoja na mtume.
يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا.
Ole wangu, laiti nisingelimfanya fulani kuwa rafiki.
لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Amenipoteza, nikaacha ukumbusho baada ya kuisha nijia. Na kweli sheitani ni khain kwa mwanadamu.
وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا Quran مهجورا.
Na mtume alikuwa akisema, Mola wangu mlezi, hakika watu wangu wameifanya hii Quran ni kihame.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا.
Na vivi hivi tumemfanyia kila nabii adui miongoni mwa wakosefu, na Mola wako mlezi anatosha kuwa mwenye kuongoa na mwenye kunusuru.
وقال الذين كفروا لولا نزل عليه Quran جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا.
Na wakasema waliokufuru, Kwa nini hakuteremshiwa Quran kwa jumla moja? Hayo ni hivyo ili tuuthibitishe moyo wako, na ndiyo tumeisoma kwa mafungu.
ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا.
Wala hawatakuletea mfano wowote ila na sisi tutakuletea kwa haki na tafsiri iliyo bora.
الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا.
Wale ambao watakaokusanywa na kubururwa kifudifudi mpaka kwenye Jahannam, hao watakuwa na mahali pabaya, ndio wenye kuipotea sana njia.
ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا.
Na hakika tulimpa Musa kitabu na tukamweka pamoja naye nduguye Harun kuwa waziri.
فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا.
Tukawaambia, nendeni kwa watu waliokanusha ishara zetu, basi tukawateketeza kabisa.
وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما.
Na watu wa Nuhu walipowakanusha mitume tuliwazamisha na tukawafanya ni ishara kwa watu, na tumewaandalia wenye kudhulumu adhabu chungu.
وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا.
Na tuliwaangamiza kina Adi na Thamudi na watu wa Ras na vizazi vingi vilivyokuwa kati yao.
وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا.
Na wote tuliwapigia mifano na wote tuliwaangamiza kabisa kabisa.
ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا.
Na kwa yakini wao wanafika kwenye nchi iliyoteremshiwa mvua mbaya. Basi je, hawakuwa wakiiona, bali walikuwa hawataraji kufufuliwa.
وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله رسولا.
Na wanapokuona hawakuchukulii ila ni mzaha tu. Na ati ndiye huyu Mwenyezi Mungu aliyemtuma kuwa mtume?
إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا.
Kwa hakika alikuwa karibu kutupoteza tuiache miungu yetu, ingelikuwa hatukushikamana nayo kwa kuvumilia. Bado watakuja jua, watakapoiona adhabu, ni nani aliyepotea njia.
أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا؟
Je, umemwona aliyeyafanya matamanio yake kuwa ndiyo Mungu wake? Basi je, wewe utakuwa ni wakili wake?
أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون؟ إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا.
Au wewe unadhani kwamba wengi wao wanasikia au wanaelewa? Au hawakuwa ila ni kama nyama hoa tu, bali wao wamepotea zaidi njia.
ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا.
Je, uone jinsi Mola wako mlezi anavyokitandaza kivuli? Na angelitaka angelikifanya kikatulia tu.
Kisha tumelifanya jua kuwa ni kiongozi wake.
ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا.
Kisha tunakivutia kwetu kidogo kidogo.
وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا.
Naye ndiye aliyekufanyieni usiku kuwa ni vazi na usingizi kwa mapumziko, na akakufanyieni mchana ni kufufuka.
وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا.
Naye ndiye anayezituma pepo kuwa bishara njema kabla ya rehema yake, na tunayateremsha kutoka mbinguni maji safi.
لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا.
Ili kwa hayo tuihuishe nchi iliyokufa na tuwanyweshe wanyama na watu wengi tuliowaumba.
ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا.
Na kwa yakini tumeisarifu kati yao wapate kukumbuka, lakini watu wengi wanakataa ila kukufuru.
ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا.
Na tungelitaka tungelipeleka katika kila mji mwonyaji.
فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا.
Basi usiwatii makafiri na pambana nao kwayo kwa jihadi kubwa.
وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا.
Naye ndiye aliyezipeleka bahari mbili, hii tamu mno na hii ya chumvi chungu, na akaweka baina yao kinga na kizuizi kizuiacho.
وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا.
Naye ndiye aliyemuumba mwanadamu kutokana na maji, akamjalia kuwa na nasaba na ushemeji. Na Mola wako mlezi ni muweza.
ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا.
Na wanayaabudu badala ya Mwenyezi Mungu yasiyowafaa wala yasiyowadhuru. Na kafiri daima ni msaidizi wa kumpinga Mola wake mlezi.
وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Nasi hatukukutuma ila kuwa ni mbashiri na mwonyaji.
قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا.
Sema, sikukuombeni ujira juu yake, ila atakaye na ashike njia iendayo kwa Mola wake mlezi.
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
Na mtegemee aliye hai ambaye hafi, na umtukuze kwa sifa zake. Na yatosha kwake kuwa yeye ni mwenye habari za dhambi za waja wake,
الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا.
ambaye ameziumba mbingu na ardhi na viliomo ndani yake kwa siku 6. Kisha akatawala juu ya arshi, Ar-Rahman, mwingi wa rehma. Uliza habari zake kwa wamjuae.
وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا.
Na wanapoambiwa msujudieni Ar-Rahman, wao husema, ni nani Ar-Rahman? Je, tumsujudie unayetuamrisha wewe tu?
Na huwazidishia chuki.
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا.
Ametukuka aliyezijalia nyota mbinguni na akajalia humo taa na mwezi unaong'ara.
وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
Naye ndiye aliyefanya usiku na mchana kufuatana kwa nafuu ya anayetaka kukumbuka au anayetaka kushukuru.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Na waja wa Ar-Rahman, mwingi wa rehma, ni wale wanaotembea ulimwenguni kwa staha na wajinga wakiwasemeza hujibu salama.
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Na wale wanaokesha kwa ajili ya Mola wao mlezi kwa kusujudu na kusimama.
والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما.
Na wale wanaosema, Mola wetu mlezi, tuondolee adhabu ya Jahannam, hakika adhabu yake ikimpata mtu haimwachi.
إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Hakika hiyo ni kituo na makao mabaya.
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Na wale ambao wanapotumia hawatumii kwa fujo wala hawafanyi ubakhili, bali wanakuwa katikati baina ya hayo.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
Na wale wasiomomba Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu, wala hawaui nafsi aliyoiharamisha Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa haki, wala hawazini, na atakayefanya hayo atapata madhara.
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
Atazidishiwa adhabu siku ya kiyama na atadumu humo kwa kufedheheka.
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Isipokuwa atakayetubu na akaamini na akatenda vitendo vyema, basi hao Mwenyezi Mungu atayabadilisha maovu yao yawe mema, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu.
ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
Na aliyetubu na akafanya mema, basi hakika huyo ametubu kweli kweli kwa Mwenyezi Mungu.
والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما.
Na wale ambao hawatoi ushahidi wa uongo, na pindi wapitapo penye upuuzi hupita kwa heshima yao.
والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا.
Na wale ambao wanapokumbushwa ishara za Mola wao mlezi hawajifanyi viziwi nazo na vipofu.
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Na wale wanaosema, Mola wetu mlezi, tupe katika wake zetu na wenetu yaburudishayo macho, na utujalie tuwe waongozi kwa wachamgu.
أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما.
Hao ndio watakaolipwa makao ya juu kwa kuwa walisubiri, Na watakuta humo maamkio na salamu.
Khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama.
Wadumu humo kituo na makao mazuri kabisa.
Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum faqad kadhabtum fasawfa yakunu lizama.
Sema, Mola wangu mlezi asingekujalini lao kuwa sikuomba kwenu, lakini nyinyi mmemkadhibisha. Basi adhabu lazima iwe.